Neno la Mungu linasema kwenye Mwanzo mlango wa 38 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema akaondoka, akaenda zake, akavua utaji wake na kuvaa mavazi ya ujane wake. Nitarudia tena, akaondoka, akaenda zake, akavua utaji wake na kuvaa mavazi ya ujane wake. Sikiliza, vile ambavyo unavaa ndivyo utakavyokuwa. Unaweza kuwa na utumishi ndani yako, lakini ukivaa vitu ambavyo haviendani na utumishi ndivyo utakavyokuwa. Mavazi yanaambatanisha vitu vyovyote unavyovivaa kwenye mwili wako: viatu, nguo, pete, saa, mikufu, bracelets, each and everything. It is a dressing code, a dressing styles, a dressing designs. Hivyo vyote vinaambatanisha na mavazi. Kwa hiyo kuna watu wanajikuta wanavaa pete, lakini zile pete zimenenewa mambo ya giza na wao hawapo kwenye ndoa. Kwa wanajikuta wanaolewa na spiritual husbands kwa sababu wamevaa pete ambazo ndio ambao wa shetani alipanga iwe hivyo. Sasa natamani kukielezea, inaweza kuwa ni kitu kigumu sana, lakini Biblia inasema kwenye Mwanzo 38:19, anasema akaondoka akaenda zake akavua utaji wake na kuvaa mavazi ya ujane. Sikiliza, haya ni mavazi ya aina mbili tofauti. Kulikuwa kuna mavazi yaliyokuwa anayavaa mwanzo, yalikuwa na utaji wake, position, nafasi yenye cheo, alafu akayavua yale, akavaa mavazi ya ujane wake. Sikiliza, kumbe ukiwa mjane kuna mavazi ya ujane wako. Shetani kumbe kabla hajaamua kukufanya kuwa mjane, anakuvalisha kwanza mavazi ya ujane, alafu ndo unakuwa mjane. Okay? Kabla shetani hajaamua kukufanya kuwa mlevi, anakuvalisha kwanza mavazi ya ulevi, alafu ndio unakuwa mlevi. Okay? Kabla shetani hajaamua kukufanya kuwa mwizi, anakuvalisha kwanza mavazi ya uwizi, alafu ndio unakuwa mwizi. Okay? Kabla Mungu hajaamua kukufanya kuwa mtumishi wake, anakuvalisha mavazi ya utumishi wake kwanza, ndio unakuwa mtumishi wake. Kabla Mungu hajaamua kukuvalisha mavazi ya ualimu, kuwa mwalimu wa neno lake au mwinjilisti, anakuvalisha kwanza mavazi ya kiualimu, mavazi ya kiuinjilisti, mavazi ya kinabii au mavazi ya kitume, alafu ndio unakuwa sawasawa na alivyokuvalisha. Kwa hiyo watu wanakuwa kwenye haya maisha sawasawa na vile ambavyo wamevalishwa. Kwa hiyo maisha ambayo unaishi sasa yanategemeana na vile ambavyo shetani au Mungu amekuvalisha. Vile ambavyo unaviweza leo inategemeana na vile ambavyo umevalishwa. Vile ambavyo unavishindwa leo inategemeana na vile ambavyo umevalishwa. Kwa hiyo ukitaka kuweza inabidi uvalishwe mavazi ya kuweza. Ukitaka kushindwa lazima uvalishwe mavazi ya kushindwa. Kwa hiyo ili shetani akushinde kwenye kitu fulani, lazima kwanza afanikiwe kukuvalisha mavazi ya kushindwa kwanza. Na wewe ukishavalishwa mavazi ya kushindwa utakubali kwamba nimeshindwa. Na wakati mwingine hata unaweza usikubali, lakini ushindi ukabakia ndani yako na usitokee nje, kwa sababu umeshavalishwa mavazi ya kushindwa.